Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Julai mosi 2023 siku ya Jumamosi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 7 inayosema kesi magunia ya mkaa viatu chakavu vilitumika katika kuchoma mwili mke aliyeuawa. Kesi ya magunia ya mkaa viatu chakavu vilitumika katika kuchoma mwili wa mke aliyeua. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Lakini bosi aua kisa shilingi 800,000 za mauzo ya nguruwe. Bosi aua kisa shilingi 800,000 za mauzo ya nguruwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema utata kifo cha mosha magari. Utata kifo cha mosha magari. Mama adai mwanawe aliua na polisi wawili. Mama adai mwanawe aliuawa na polisi wawili. Polisi wadai kutoa rambirambi 200,000 kulipia jeneza gharama za mochwari. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini kumekucha miradi mipya mabasi yaendayo haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Kumekucha miradi mipya ya mabasi yaendayo haraka. Lakini JK ataka ubora wa hitimu umulikwe. JK ataka ubora wa hitimu umulikwe. Watumishi wabainika kuchomoa nyaraka kuuza ardhi kinyemela. Watumishi wabainika kuchomoa nyaraka kuuza ardhi kinyemela. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa kuangazia kurasa za nyuma za gazeti la Nipashe kuna habari inayosema kocha wa Yanga apangua ratiba maandalizi. Kocha wa Yanga apangua ratiba maandalizi, aomba kusogezwa mbele tarehe ya kambi, ataka kwanza kupata wasaidizi wake ndipo aendelee. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Simba tutamuaga Mkude Simba Day. Simba tutamuaga Mkude Simba Day. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Sport Extra. Linaanza na habari inayosema baada ya kumtangaza kocha kigogo Yanga afichua siri. Baada ya kumtangaza kocha kigogo Yanga afichua siri, ataja vifaa vinavyoshuka Jangwani. Ishu ya Mayele ipo hivi. Lakini winga Mgana aingia rada za Simba. Winga Mgana aingia rada za Simba. Azam yaanza balaa lake. Hao ni Azam FC yaanza balaa lake. Simba yampa Mkude heshima yake. Beki Kitasa azuiliwa Simba. Lakini Bangala Juma ngoma nzito Yanga. Kikao kizito chafanyika da. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sport Extra. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Sport Extra, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti na lenyewe linaanza na habari zinasema Sawadogo afunguka Onyango azidi kukomaa Simba. Sawadogo afunguka Onyango azidi kukomaa Simba. Mkude aingia anga za Sure Boy. Mkude aingia anga za Sure Boy, lakini kwani anatakaje? Hiyo ni habari inayosema kwani anatakaje? Eti hadi mshahara huu kaukataa. Eti kwani anatakaje? Eti hadi mshahara huu kaukataa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini Rashford achafua hali ya hewa. Hiyo ni habari kimataifa inayosema Rashford nyota wa Manchester achafua hali ya hewa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari inayosema mjengo mpya wa Chadema wa bilioni 2. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Lakini mwaka mmoja utekelezaji 4R za rais. Ni mwaka mmoja utekelezaji 4R za rais. Nyuma pazia mbio za wajawazito, Joketi anena. IGP Wambura tunajipanga na safari za usiku. Huyo ni IGP asema tunajipanga na safari za usiku. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na Na lenyewe linaanza na habari inayosema Watanzania milioni 8.3 wajiunga ushirika. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bilioni 507 za sainiwa da kupanua mwendo kasi. Ni awamu ya 4 itapeleka barabara mpaka Tegeta. Kumradhi, ni awamu ya 4 itapeleka barabara mpaka Tegeta, madaraja 4 kupanuliwa likiwemo la Salenda. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini msako wa bamba tani 25 za dawa zilizoisha muda. Msako wa bamba tani 25 za dawa zilizoisha muda. Lakini madereva wa safari za usiku kuthibitishwa. Madereva wa safari za usiku kuthibitishwa. Taboa ya shukuru serikali kwa ruksa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo kuna michezo na burudani, naanza na habari ukurasa 23 inayosema KMC yatenga shilingi bilioni 1 ya usajili. KMC yatenga shilingi bilioni 1 ya usajili. Lakini usajili mambo hadharani. Usajili mambo hadharani. Gamondi akabidhiwa faili la Mkude Yanga. Gamondi akabidhiwa faili la Mkude Yanga. Twiga Stars sasa kuikabili Botswana Olimpiki. Twiga Stars kuikabili Botswana Olimpiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe linaanza na habari inayosema mpango wataka balozi zitangaze Tanzania. Mpango wataka balozi zitangaze Tanzania. Awataka kufuata nyayo na maono ya Rais Samia katika kuipaisha nchi kimataifa. Akutana na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Huyo ni Filipo Isdor Mpango, ataka balozi zitangaze Tanzania. Akutana na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini waumini wa dini waitaka serikali kutoa elimu zaidi uwekezaji bandari. Waumini wa dini wataka serikali kutoa elimu zaidi uwekezaji wa bandari. Na kuna habari inayosema NHIF yatangaza neema kwa wananchi Sabasaba. NHIF yatangaza neema kwa wananchi Sabasaba. Profesa Mdoe ataka teknolojia, uhandisi na sayansi kuhamasishwa shuleni. Profesa Mdoe ataka teknolojia, uhandisi na sayansi kuhamasishwa shuleni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kurasa za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari, linaanza na burudani inayosema Harmonize tunataka kolabo sio picha na Rotimi. Harmonize tunataka kolabo sio picha na Rotimi. Diamond atoa povu. Ni povu lipi? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari picha ikimuonesha Mayele na huku ikimuonesha Onyango. Sema habari inasema Kigogo Yanga afichua siri ya Mayele kubaki. Kigogo Yanga afichua siri ya Mayele kubaki. Lakini Onyango kuendelea kuichezea Simba. Onyango kuendelea kuichezea Simba, yeye thank you ya mpita. Huyo ni Onyango. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe limeanza na habari inayosema Chalamila atoa siku 7 waliotelekeza vibanda Mwenge. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Rais Chalamila atoa siku 7 waliotelekeza vibanda Mwenge. Lakini Profesa Mdoe awataka walimu kuhamasisha masomo ya sayansi. Profesa Mdoe ataka walimu kuhamasisha masomo ya sayansi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa wa 5 kuna habari inayosema makamu wa rais ateta na balozi wa Tanzania nchini Uturuki. Lakini kuna habari picha ikionyesha uwekezaji wa DP World ndani ya bandari. DP World italeta mapinduzi bandari. Hiyo ni habari kubwa inaonyeshwa kwenye gazeti la Machinga kwenye kurasa za mbele. Habari hii inasema wanapotosha kuhusu makubaliano baina Tanzania na Dubai ni wanaopinga mabadiliko kwa kuhofia kupoteza ulaji wao, lakini hawataki kuzungumzia kuhusu manufaa ya uwekezaji utakaofanywa na DP World na badala yake wanazungumzia mikataba ambayo bado haijasainiwa. Baada ya mkataba wa makubaliano itakuwepo mikataba ya utendaji kazi itakayoainisha maeneo ya uwekezaji na muda na faida. Huo ni uwekezaji wa bandari. Wanaopotosha kuhusu makubaliano ni wale ambao wanahofia watapoteza ulaji wao. Gazeti la Machinga ameleta ukweli mtupu kuhusiana na mkataba na uwekezaji wa DP World Tanzania. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini NHIF kusajili wanachama Sabasaba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga. NHIF kusajili Wanachama Sabasaba. Na tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti la Wamachinga, tunaona kuna habari inaanza nasema ni Mtibwa na Geita Gold finali ligi ya vijana under 20. Ni Mtibwa na Geita Gold finali ligi ya vijana chini ya miaka 20. Lakini dirisha la usajili ligi kuu kufunguliwa. Dirisha la usajili ligi kuu kufunguliwa. Lusajo asaini mkataba mpya wa miaka miwili Azam. Lusajo asaini mkataba wa miaka miwili Azam. Mo aingilia usajili wa Rasta wa Cameroon Simba. Mo aingilia usajili wa Rasta wa Kameruni Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.